لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وأما بنعمة ربك فحدث. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu, an tattaqullah fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna. Na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo humfanya mtu akae milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu ndani ya sura Ad-Duha mwisho wake akisema kuwa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema ya Mola wako. Hivi wewe kwa neema ya Mola wako fahaddith, izungumzie, yani mshukuru Mola kwa neema aliyokupa. Kwa aya hii tuna maudhui inayotuambia adamu zirau neema, usidharau neema, usidharau neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta neema zake tofauti kwa viumbe tofauti, kila mmoja anazo alizopewa na neema hizo na Mola wake. Kwa hivyo isimpelekee mwanadamu akadharau neema aliyonayo kwa kuona mwingine ana neema kubwa. Hiyo uliyonayo mshukuru Mola wako, ni kubwa mno. Japokuwa katika kipimo ulichonacho wewe waiona ya mwenzako ni kubwa na yako ni ndogo. Na lau watakusanywa waja, kila mmoja aseme neema aliyonayo na aitamani ipi nyingine, utashangaa kumuona ambaye wewe wamuona wa kushinda, kumbe aitamani yako ambayo wewe iona ni ndogo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwa hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira asema kuwa amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, undhuru, Mtume ametuambia sisi, undhuru, angalieni, ila man, kwa yule ambaye asfala minkum, yuko chini kuliko nyinyi, yuko chini yenu. Maneno haya na Mungu anapokuambia uangalie, Binnadharaini, ni juu yako uwe na maangalizi aina mbili, uwe na macho mawili ya kuangalia. Jicho la kwanza la kuangalia ni kuangalia ayana, kile kitu chenyewe. Jicho la pili la kuangalia ni kuangalia biaini albasira, ni kuangalia kwa jicho la busara. Kuna kuangalia hivi kuona kitu tu, na kuna kuangalia kwa jicho la busara ili wewe uwe ni mwenye kuaibika. Kwa hivyo Mtume aliposema angalieni, ametuambia tuangalie kwa njia zote mbili, kuangalia kwa jicho la kuona tu na kuangalia kwa jicho la busara. Sasa atuambia tumwangalie ambaye yuko chini. Tena ametuzungumzia kwa jumuiya sote, hakuambiwa mmoja. Kwa hivyo kila mmoja apeleke jicho lake kumwangalia aliye chini yake. Ila man huwa asfala minkum, yule aliyeko chini yenu. Wala tandhuru, wala musende kuangalia ikawa mumeacha upande huu mukenda kwengine, mukenda mukaangalia ila man huwa fawqakum, kuwa nyinyi mwataka kuangalia aliye juu yenu tu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko kumwangalia aliye chini ni kwamba fahuwa ajdaru, hilo ni jambo linalopelekea sana na ni la ukaribu sana kwa mwanadamu, alla isende mukawa tazdaru, mukadharau ni'matallahi alaikum, neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko juu yenu. Mkiacha kuangalia walio chini yenu, basi yatakuwa kinyume. Lakini ikiwa mtaendelea kuwaangalia walio chini yenu katika zile neema, basi hilo litawafanya nyinyi musende kudharau neema ambazo Mungu amewapa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim, lakini ni itifaki ya Bukhari na Muslim, lakini hii ni riwaya ya Muslim. Twende kwa riwaya ya Bukhari. Bukhari rahimahullah naye amepokea kwa riwaya hii akisema, idha nadhara ahadukum, pindi akiangalia mmoja wenu, ila man fuddila alayhi, kwa yule ambaye amefadhilishwa juu yake, yani amefadhilishwa kukushinda wewe. Umuonapo mwenye neema ambayo imekushinda au wewe huna, fulani unaye, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa fil mali, kufadhilishwa kwa mali, wal khalq, na umbo. Asema falyanzur, basi mja huu naangalie, ila man huwa asfala minhu, nazunguke kumwangalia yule aliye chini yake. Angalia kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umemuona mtu ana mali kukushinda wewe, basi Mtume akwambia muangalie ambaye ana umaskini kukushinda wewe. Umemwona mtu ana umbile la nguvu bora zuri kukushinda wewe, zunguka umwangalie yule ambaye umbile lake liko chini kukushinda wewe. Litakupelekea wewe usidharau ile aliyokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii Au hizi mbili ambazo tumezitaja, wacha tuimalizie hii ya Mtume asema falyanzur ila man huwa asfala minhu, muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi kama hii kwa riwaya zote mbili inatupa faida gani? Nataka niitaje moja tu, faida kubwa ambayo tunaipata, tahqiq saadatul abd. Hadithi kama hii inatuletea mtu kuhakikisha kupata uhakika wa kufaulu katika maisha yake. Kivipi? Haya, turudi katika hivi vifungu. Katika hadithi tumeambiwa msiangalie aliye juu yenu. Hadithi ya pili umeambiwa ukimuona aliyefadhilishwa juu yako kwa mali. Sasa zimetajwa neema, na neema ya kwanza tuitaje neema ya mali. Katika neema ya mali, kaa ukijua sio kila mwenye mali ndiyo basi yeye amekushinda wewe. Huenda katika mali yale yeye kuna vitu avikosa, wewe wavipata kwa kukosa yale mali. Hilo ulijue, kuna vitu avikosa, wewe wavipata. Isitoshe tu usingizi wako wewe masikini na tajiri ni tofauti mnavyolala. Hili tulijue. Kwa hivyo ni neema wewe pia kupewa kiwango cha chini kuliko mwenzako, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa kukosa mali kuna mitihani chungu nzima inakuepuka. Maswali ya mali kesho ya Kiyama kwako wewe yatakuwa ni machache kuliko mwenye mali. Kwani hamujui hisabu za mafukara zitamalizika ikiwa matajiri bado hawajamaliza hisabu na mafukara washakwenda zao kesho ya Kiyama? Kwa hivyo ni neema pia unayo, una hamu saa zote yasifilisike. Wewe maskini wayatafuta, lakini yule alionayo ana hamu ya kutafuta na ana hamu na hofu asifilisike daima. Haya, sikiliza hiki kisa nishakieleza hapa kwa mabwana waliokwenda kuomba msaada kwa tajiri tajika aliyebarikiwa sana. Walipoeleza yale matatizo yao ya kutaka kufanya kheri ili huyu mwenye mali kikweli kweli awasaidie, kwanza alianza kulalamika yeye. Pindi alipowaambia walomjia kumtembelea, awaambia, mimi mali amenipa kweli, lakini na tabu, kitu ninachokitamani mmekikosa, Mungu kaninyima afya. Mumeweza kuja nyinyi kuja kuomba msaada, lakini mimi kutoka kwangu ni tabu, siwezi. Kwa hivyo mlichona, ina maana walichonacho wale walokuja kwa yule tajiri ni neema kubwa anayoitamani tajiri, japokuwa hawa wamekuja kuomba msaada kwa tajiri, ambapo wao wamekuja wamuomba awasaidie, lakini yeye hawezi kuwaomba wao awampe afya, wamsaidie kiafya. Nani aliyekuwa na neema kubwa? Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya. Neema nyingine, neematul walad, neema ya watoto. Waweza kuwa wewe umepewa mtoto mmoja, mwenzako kapewa wengi.
Cha ajabu ni kwamba walioneemeshwa kwa watoto wengi kileo wamekuwa hulia, maisha mtabu na watoto ni wengi, hajui kuwa ni neema kubwa, ambapo hata bwana mmoja aliyekuwa kafiri alijigamba kwa kuwa na watoto wengi, na Mwenyezi Mungu akahakikisha amempa watoto wengi. Wewe huwaje leo ukalalamika kama Muislamu? Wewe walalamika una watoto wengi, kuna mwenzako yuwaswali tahajjudi na kufanya matibabu kwa kila aina, atamani angalau Mungu ampe naye mtoto mmoja. Hana. Ajaribu kila mbinu, matabibu, dua na hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamruzuku mtoto au hakumwandikia kupata neema kama hii. Kwa hivyo usidharau neema ambayo Mungu amekupa. Neema nyingine, neematul ilm, neema ya elimu. Mulopewa elimu mukanyimwa mali, msidhani kwamba nyinyi mumedharaulika. Ni neema ulionayo kubwa katika neema ambazo hazina mfano, kwa sababu neema ya elimu kila uitoavyo kwa wingi ndivyo inavyozidi. Ukimfundisha mtu alif, haiwi alifu yako imepotea, yeye ameijua na yako unayoijua ile unamfundisha iko pale pale. Ukimfundisha ba, sio kwamba ati katika harufu 28 umemfundisha mtu alif ba tayari wewe umbakiwa na 26. La, zile zile 28 unazo na mwenzako kapata ngapi? Mbili. Kisha na kuwati, nguvu ya kubakia na kukita ile alifu na ba kwako imezidi. Na mengi na mengi katika elimu ni neema. Kwa hivyo usije ukaona umepewa hiki cha elimu ukanyimwa kengine ukajiona kupata neema. Ishukuru neema hiyo, endelea kuizidisha na uendelee kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema nyingine ni neema ya afya. Kama tulivyotangulia kuizungumza neema ya mali, neema ya afya ni neema kubwa mno. Mtume alikuwa akiiomba kila saa. Wewe waweza tembea hapa pengine mpaka Town, au waweza tembea hapa mpaka Bamburi, au waweza tembea mwendo wa masafa kadhaa. Mwenzako hapa na Kongowea panamshinda kwa kukosa afya. Mwenzako kutoka chumbani kwenda choni panamshinda. Kwa hivyo ni neema kubwa. Wewe basi kwa neema hii shukuru, ikiwa waweza kubeba kilo 5 wewe usije ukasema walopewa neema wale wabeba gunia la kilo 100. Simuangalie yule tu, zunguka umwangalie na yule ambaye hawezi kuinuka hata katika kitanda. Hapo utaweza kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu vilivyo, na utaweza kujiona kwamba anta fi saada, wewe uko katika kusuudika. Neema nyingine, neematul qiyada, neema ya uongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuruzuku cheo fulani, kile ulicho nacho mshukuru Mwenyezi Mungu kwa cheo kile. Usije ukasema walopewa neema ya cheo nkina fulani, wale walioko juu. Wewe kile ulicho nacho ukisimama ukafanya papasavyo, basi wewe umepata neema juu ya neema. Si lazima ufikie alipofikia fulani. Kisha rudia katika maneno undhuru, angalieni, ila man huwa asfala minkum, wale walioko chini kuliko nyinyi. Sasa wewe uliyepewa neema ya juu kabisa, una kazi kwa amri ya Mtume kumwangalia aliye chini. Tahadhari, Usije ukakimbilia cheo cha hali ya juu na Mwenyezi Mungu kwa mtihani wake akakupa hiko cheo, kisha ukasahau maneno ya Mtume, undhuru ila man huwa asfala minkum, angalieni yule ambaye yuko chini kuliko nyinyi, kwa sababu ikiwa utakipata kisha usahau maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umeumia mwenzangu, umeumia kwa sababu ni amr min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wal amr yaqtadi lilwujub. Amri siku zote hupelekea kwanza katika wajibu, isipokuwa ije dalili ya kuiondosha katika wajibu ipeleke katika ibaha au ipeleke katika istihbab au pengineko. Hivi ndivyo wanavyoeleza wasomi. Kwa hivyo hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atapewa cheo, apewe mamlaka, kisha alisahau neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwangalia aliye chini yake, huyo yuaenda pabaya. Kwa hivyo ni jukumu kwa yule ambaye amepata cheo cha aina yoyote. Na ninasema hivi, wajua tumekuwa katika hali hii ya uchaguzi, huenda ikawa baadhi yetu watapata vijiveo vyeo. Tahadhari, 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 usije kusema hakuna lolote wala chochote. Atanitambua aliyenipinga, atanitambua aliyekokoa upande fulani. La, usisahau ya kuwa Bwana Mtume amekwambia undhuru ila man huwa asfala minkum, kwa sababu Mungu kakinyima cheo hiki kwa fulani, kakileta kwa fulani. Kwa hivyo huyu aliyepewa ndiye mwenye jukumu sasa wa kumwangalia yule aliyepewa cheo cha chini yake, kwa sababu huyu ameyabeba makubwa zaidi. Na kitu kingine ambacho sisi tunataka tukiangalia katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba hadithi ya Bukhari imetaja kwa uzito zaidi, na tuweze kufahamu kuwa neema haifai kudharauliwa. Neema haifai kudharauliwa. Tukisema neema haifai kudharauliwa, sasa ni jukumu la kila mtu kujiangalia, nilionayo ni ipi, ili niikuze, ili nionyeshe shukurani, ili nionyeshe hili na lile. Kwa sababu wewe ukisema huna neema ni jambo la kusikitisha. Angalia wewe, umetoka nyumbani umefika mpaka msikitini, kuna mwenzako atamani kutoka nyumbani kuja wapi? Msikitini, imma bimaradhi, imma kwa ugonjwa, wa imma biadami al-amni, na imma kwa kukosekana amani area aliyonayo. Kwa hivyo ukimwangalia mwenye afya atakapodharau kuja msikitini kwa time kama tulivyonavyodharau sisi, Ijumaa ishafika saa 6:30 bado watu hawajafika misikitini, na hivi pia kuna watu bado hawajafika katika misikiti, na ni neema ya afya Mungu akawapa. Mwenzake atamani Ijumaa hii afike msikitini, hawezi, hana afya. Mwenzake mwingine atamani Ijumaa kama hii afike msikitini, hawezi kwa kukosekana amani. Wewe una afya, wewe una amani, zote hizi ukawa hukuzitazama kwa jicho la busara. Huku ni kudharau neema. Wewe kaa ukijua amani unayo, afya unayo, wakati unao wa kufika msikitini, ukachelewa kufika msikitini, ni kuidharau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema iko, wewe ukawa unaipuza.
Ilmu iko, wewe ukawa huna haja ya kwenda kuitafuta. Ilmu iko mtaani, ilmu iko mjini, msikitini, madrasa, na wakati unao, nafasi unao, ni neema umeidharau. Ilmu paka mitandaoni, wewe huna habari nayo, ni kudharau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa hili yafaa urudishe busara yako, neema ulionayo uitekeleze na uikumbuke na ui. Kitu kimoja katika hii hadithi itakamofahamu, tulipoambiwa msiangalie aliye juu yenu, si kila kitu tusiangalie. Kuna baadhi ya vitu twataka tuangalie. Elimu kweli huwezi pengine kumfikia fulani, una nafasi ya kumwangalia aliyo chini ili umpandishe, kisha una nafasi pia ya kumwangalia juu kung'ang'ana upandishe elimu. Hiyo ni moja. Ibada fulani wa kushinda, yuang'ang'ana, yuazidisha ibada, muangalie. Hapa lazima tujue huyu, muangalie. Usiseme kwamba tumeambiwa tusimwangalie aliyetushinda. Si kila mahali, kuna baadhi ya sehemu yafaa ufanyeje, uangalie. Mtu afanye ibada ya ziada, muangalie ili utamani na wewe ufike. Usimhusudu kumfanyia ubaya ukasema unafia simama nusu saa nzima rakaa moja, basi Mwenyezi Mungu hamshushii naye pressure. Si huko. Mtamani kwa ile nawe utamani ufike pale na utie bidii. Haya ndiyo mambo ambayo yafaa sisi kuyaangalia ya walio juu, lakini mengineyo ambayo yatatuletea tabu na unguliko hatupasi. Ndugu Waislamu, haya ni mafupi katika mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo. Tumshikeni Mtume alivyotueleza ili tusidharau neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja kwa neema yake aweze kuikumbuka. Mwenye mke amshukuru Mwenyezi Mungu kuwa amempa mke, maana kuna wengine watamani mpaka sasa hawajaoa. Mwenye watoto ashukuru kwa neema aliyopewa ya watoto, kuna wengine wanatamani hawajapewa. Mwenye elimu ashukuru kwa neema ya elimu, kuna wengine hawana. Namna hiyo aliyoko katika uongozi, kuna wengine hawajafikia kiwango kile. Washukuru, na kushukuru ni kufanya mazuri kwa neema ulio nayo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim.